Hakuna la kushindikana ukiwa ngomeni mwa Yesu.
Sema amina tena.
Amina.
Kwa kifupi sana tuna somo linalosema jambo la kufanya wakati wa shida yako.
Amen.
Kitabu cha Zaburi 120 na ule mstari wake wa kwanza tutasoma pale. Tusome.
Amina. Zaburi ya 120 na mstari wa kwanza ninasoma kwa jina la Yesu. Katika shida yangu nalimlilia Bwana, naye akaniitikia.
Ndiyo.
E Bwana, uiponye nafsi yangu na midomo ya uongo na ulimi wa hila.
Ehe.
Akupe nini?
Ehe.
Akuzidishie nini? Ewe ulimi wenye hila? Mishale ya mtu hodari iliyochongoka pamoja na makaa ya mretemu. Ole wangu mimi, kwa kuwa nimekaa katika Mesheki na kufanya maskani yangu katikati ya hema za Kedari.
Ehe. Ehe.
Nafsi yangu imekaa siku nyingi pamoja naye aichukuaye amani. Mimi ni wa amani, bali ninenapo wao huelekea vita.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Ungeongeza tena amina, utabarikiwa sana.
Amina.
Daudi anatupa mwelekeo wa mambo ya kufanya wakati tunapokutana na shida.
Yes. Amen.
Watu wengi wamejiwekea kipaumbele watu ambao watawakimbilia wakati wanapokutana na matatizo makubwa, yale yanayowezekana kutatuliwa kupitia fedha, shida zinazotokea zinazotatuliwa kwa fedha, wanawakimbilia, wana namba zao, watawatumia message, watawapigia simu, watawafungia safari, wakati mwingine watatafuta namna yoyote ya kusikia wao wanasemaje juu ya shida zao.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amen.
Sema amina.
Amina.
Lakini lazima ufahamu, si shida zote zinafanana.
Yes. Amen.
Shida kubwa zinatengenezwa kuzimu,
Amina.
na huu ni mwezi wa 11, mwezi ambao mashetani huwa yanaandaa matatizo makubwa ambazo yanaibuka kama shida kwenye maisha ya mwanadamu, kumbe imetengenezwa.
Amen. Amina. Amen. Yes.
Sema amen na ubarikiwe sana. Ongeza amina ambayo ni nzito, utabarikiwa sana. Yesu anawaambia wanafunzi wake, duniani kunayo dhiki, lakini jipeni moyo, mtashinda, kwa sababu na mimi mwenyewe nilishinda.
Amen. Amen. Yes. Amina. Yes.
Mungu aliamua kuvaa sura na maumbile ya mwanadamu ili aje apitie ambacho mwanadamu anapitia na aweze kuleta ufumbuzi.
Amen. Amina. Amen.
Unapoitika taratibu, manake umelogwa. Daudi anatushauri ya kwamba yeye alipokutana na matatizo alimlilia Bwana.
Amina. Amen. Amina.
Kumlilia sio kupiga ukunga, kumwomba.
Hapana. Amen.
Maombi ndiyo njia ya kwanza kabisa wakati shida inapoanza katika maisha yako.
Amen. Amina. Yes.
Neno kulilia ni kung'ang'ania njia iletayo suluhisho ambayo ni njia ya maombi.
Amen. Amina. Yes. Amen.
Maombi yana njia kuu tatu.
Amina.
Njia ya kwanza ni maombi ya bidii, kuomba bila kukoma.
Amen. Amina.
Ombeni bila kukoma, msikate tamaa.
Yes. Amen.
Imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa.
Amen. Tamaa.
Tatizo la wanadamu,
Amen.
wanaweka tofauti ya Ibada na maombi.
Amen. Yes.
Hakuna tofauti ya ibada na maombi.
Amen.
Huwezi kumwabudu Mungu huku una matatizo, una stress, umechanganyikiwa.
Haiwezekani.
Lazima moyo wako utulie kwa Yesu.
Amen.
Ndio umfanyie Mungu ibada.
Amina.
Lazima ujitakase.
Lazima.
Lazima utubu. Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Ongeza amina na ubarikiwe zaidi.
Amina.
Wana wa Israeli wanasema, tutawezaje kuimba wimbo wa Bwana tukiwa katika nchi ya ugeni?
Amen. Amina.
Manake ukiwa mateka, huna uhuru wa kumtukuza Mungu wako.
Amen. Kabisa kabisa.
Lazima utoke kwanza kwenye kufunguliwa.
Lazima.
Ndipo umtukuze Bwana ukiwa huru.
Amen.
Israeli walikuwa wana uhuru wa kufanya ibada za Mungu wa Israeli katika nchi ya Misri.
Amen.
Ile hali yao ya ibada ilikuwa imekufa kabisa.
Yes.
Ndio maana Mungu akaona katika Misri hii, nikimtuma Musa kwamba ibada zianze Misri, watafukuzwa, watauawa, kwa sababu sheria za Misri zilikuwa zimruhusu Mungu wa Israeli aabudiwe kwenye ardhi ya Israeli.
Amen. Amina. Yes. Yes. Ni kweli kabisa. Amen. Amen. Amina.
Ndio maana wana wa Israeli walipoingia kule walilazimika kufata ibada za Misri, kufatana na taratibu ambazo kiti cha Misri zilikuwa kimeweka.
Amen. Amina. Amen.
Ukimtaja Mungu mwingine hapo, aidha utupiwe kwenye tundu la simba uliwe, au ukatwe shingo
Yes. Amen. Kabisa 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 kabisa. Yes.
au utupwe kwenye tanuri la moto.
Amina.
Ibada za Mungu wa Israeli zilikuwa zinaleta maafa kwa miungu wengine.
Amen.
Kwa hiyo Israeli Misri hawakuruhusiwa kufanya ibada.
Amina.
Ingekuwa ugomvi nyumba kwa nyumba.
Amen. Yes.
Ndio maana anasema wape ruhusa waende mahali watakaponitumikia.
Amen.
Ninaamuru upokee ruhusa kuanzia sasa ya kumtumikia Mungu kwa uhuru.
Napokea. Napokea.
Leo dini na madhehebu yametengeneza taratibu ambazo haziwapi fursa waumini kumtumikia Mungu.
Amen.
Kazi ya waumini ni kutoa tu sadaka.
Oh yes. Yes.
Wanaotumika ni wale waliosoma kwenye eneo fulani.
Amen.
Kwa namna hiyo, vipawa Mungu alivyoweka ndani yetu na karama Mungu alizoweka ndani yetu hazitafanya kazi.
Yes. Amen. Ndio. Yes.
Macho ya mchungaji yanapaswa yatazame vipaji vya Mungu vilivyoko ndani ya kanisa.
Amen. Amina.
Ivitengenezee mpenyo wa kutoka na kumtumikia Mungu.
Ndio. Amen.
Hawataki kuniitikia, wamekataa. Leo mchungaji akiinuka mhubiri, akiinuka muombaji zaidi ya mchungaji, mchungaji anamketisha chini.
Yes. Amen. Yes. Kabisa kabisa.
Mungu ametuweka tuzae.
Amen.
Na kuzaa ni kuzaa watu watakao kufanana na wewe mwenyewe.
Yes. Amen.
Kama vile alivyotubarikia kupitia Adamu.
Amina.
Akasema enendeni mkazae na kuongezeka.
Amen.
Adamu naye akaanza kuzaa watoto wenye kufanana naye, wenye sura yake na mfano wake.
Amina. Amen.
Ndivyo ambavyo kanisa limepewa mamlaka ya kuzalisha watu kiroho.
Amina.
Watu ambao walikuwa nafsi zao zimefungwa na dini, karama zao, vipawa vyao, roho zao zimefungwa na taratibu za dini.
Yes. Yes. Ndio. Amen.
Roho Mtakatifu amekuja kinyume cha dini ili ailipue vipawa vilivyoko ndani yetu.
Ndio. Yes. Yes.
Usipokuwa mchungaji wa kanisa, utakuwa mchungaji wa familia yako.
Ni kweli kabisa kabisa kabisa.
Kabla hujampeleka mtoto wako hospitali, mwekee mikono, pima ili ni pepo au ni homa ya hospitali.
Amen. Amina.
Wewe una paniki, umekuta homa juu juu, unabeba mtoto kumkimbiza hospitali.
Ndio.
Kumbe kule kashaandaliwa maajenti ambao watamswika mashindano ya sumu, mtoto afie hospitalini.
Tayari. Ndio. Kweli kabisa.
Mpime kwanza.
Amen.
Daudi anasema katika shida yangu nalimlilia Bwana.
Ndio. Amina, amina. Yes.
Sikumlilia profesa, sikumlilia dokta, sikumlilia jirani, sikumlilia baba yangu, sikumlilia mama yangu, sikumlilia mkwe wangu, nilimlilia Bwana.
Hapana. Hapana wewe. Hapana. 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 Amen. Piga makofi mazito kwa Yesu. Hallelujah.
Kumlilia Bwana ni kumng'ang'ania kimaombi, kuomba kwa bidii.
Amen. Amen.
Tunataka ving'ang'anizi wa maombi ambao bila kuona matokeo Yesu ameyaleta hawaachi kung'ang'ana.
Amen. Ndio. Ndio. Amina. Yes.
Maombi, ukishajua muda wa kuomba, mfano huu ni mwezi wa 11, saa 11 ya jioni, saa 11 ya alfajiri, unapasa kuomba aina gani ya maombi?
Amen. Amina. Yes. Amen. Amina. Yes. Yes.
Baada ya Yesu kuona miongoni mwa ile timu watu 12 mwishoni, ametangaza kwamba kifo kimemkaribia, ametangaza anayenisaliti yuko katikati yetu, ametangaza mateso atakayoyapitia.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amina.
Kwenye ule ule muda aliyotangaza hilo tukio, akakuta amepungua mmojawapo wa wale mitume, hayupo.
Yes.
Walikuwa 12, wamebaki 11.
Yes. Amina.
Akasema hatuna haja ya kumtafuta, twendeni tukafanye nini? Tukaombe.
Amen. Yes.
Njia pekee ya vita yako ni maombi.
Amina. Hallelujah.
Kuna vita ambayo kabla haijatokea kimwili inaanza rohoni.
Amen. Amina.
Ndoto zenu ni ishara ya matukio yanayokaribia kukutokea kwenye maisha yako.
Amen.
Kwa hiyo ukidumu katika maombi utazizuia vitu vile visitokee.
Amen.
Utavivuruga visitokee.
Amina.
Usichanganyikiwe unapoota ndoto mbaya.
Ndio. Yes.
Ukimaliza kuota tu ukashtuka, ingia kwenye maombi saa hiyo hiyo.
Ndio.
Kama vita yako umeiona inakuja kwa sura ipi?
Amen.
Umeanza kuona wafu wanakufukuza, unaona nyoka wanakufukuza, unaona ng'ombe wanakufukuza, unaona unafukuzwa na watu usiowajua au wanyama wakali.
Ndio. Oh yes. Amen. Amina.
Unajua hii ni vita, aidha imekuja kwa sura ya simba au chui au nyoka.
Amen. Ndio.
Unajua ni roho ya nyoka ndio imefungua ukurasa wa kupambana na mimi msimu huu.
Amen.
Ulishawahi kukaa mwezi mzima au miezi mitatu au miaka mitatu au siku tatu unalia, huoni mpenyo, kumbe ni shida imetengenezwa kutoka kuzimu.
Amen. Amina.
Ninaamuru hiyo roho ipigwe.
Hakuna la kushindikana ukiwa ngomeni mwa Yesu. Matokeo ya maisha yako yapatikana ngome